Welcome to Luqman TV, Wisdom Beyond Scope. Luqman TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu pamoja na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuchukua fursa hii adhimu katika kukumbushana moja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwamba ni hadithi zake. An Abi Hurairah an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm alqiyama. Hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hatumstiri ama hamstiri mja kumstiri mja mwingine katika dunia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri mja kama yule siku ya Kiyama. Madha nastafidu min hadha alhadith, tupata faida gani kutoka na hadithi kama hii? Ndugu zangu katika iman, hadithi kama hii inatuonesha mwanzo namna gani ambapo kwamba sisi kama Waislamu twafaa kuwastiri Waislamu wenzetu endapo itatokea mmoja katika sisi ameteleza ama amefanya makosa. Na sote twalijua hilo kwamba hakuna aliyekamilika isipokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kule kufanya makosa ni moja katika kuhakikisha kwamba mimi na wewe ni binadamu. Kwa hivyo endapo mmoja wetu ataweza kuteleza, na ni mambo ya kawaida katika maisha, ama kukosea, basi ni haki yetu sisi kama Waislamu kuweza kumstiri mtu kama yule, na haswatan endapo atakuwa mtu kama yule ni mwenye cheo ama ni mwenye hadhi katika jamii, tunafaa tumstiri zaidi ili tusije tukamvunjia heshima na cheo chake ambacho kwamba yupo nacho katika jamii kama ile. Tuwe ni wengi katika wale ambao kwamba tutakapomuona mwenzetu amekosea, basi kumfuata kwa njia ile ambayo kwamba imependekezwa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Al-Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia na dini ya Mola wako kwa hikma na mawaidha ambayo kwamba ni mazuri. Mfuate mtu kwa njia nzuri, njia ambayo kwamba itamrekebisha ile kosa alilolifanya bila yeye kukasirika ama bila yeye kukuona wewe kwamba ni mbaya. Kwa hivyo endapo yule ambaye kwamba atakuwa amekosea ni mtu ambaye kwamba aheshimika katika jamii, ni haki yetu zaidi kuweza kumstiri, awe ni imamu, awe ni mwalimu, awe ni nani, basi umfuate kwa njia ambayo kwamba itaweza kumstiri, usiende kumfedhehesha katika jamii, kwa sababu ujue ya kwamba endapo wewe utamsema mtu kama yule, basi hata yako pia atakuja sema, na hakuna mtu katika sisi ambaye amesalimika na aibu ama kuteleza. Kwa hivyo ukimsema yule mtu, na wewe utakuja semwa. Utakapomsema dadake mtu, na dadako atakuja semwa. Utakapomsema mwalimu wa mtu, na mwalimu wako atakuja sema. Utakapomsema mamake mtu, basi na mamako pia atakuja sema. Na itakapokuwa imekuja upande wako, basi usije ukakasirika ukasema kwa nini mtu fulani amemsema mtu fulani kwa jambo kama hili. Ukumbuke kwamba hata wewe ipo wakati ambao kwamba uliweza kumtaja ima yeye ama mtu anahusiana na yeye kwa ubaya. Na katika mshairi mwingine asema kwamba idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyubaka awalan, ukitaka kutaja aibu za asiyekuwa wewe, za mwenzako, basi mwanzo kumbuka kutaja aibu zako. Kwa hivyo hapo tunajifunza ya kwamba tuweze kuwastiri wenzetu watakapoteleza, na hasatan watakapokuwa ni watu ambao kwamba ni wenye kuheshimika. Faida ambayo kwamba pia tuipata kutokamana na hadithi kama hii ni kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu malipo yake ni kwamba yule aliyemstiri mwenzake hapa duniani atakwenda kumstiri mtu kama yule kesho siku ya Kiyama. Nani katika sisi ambaye kwamba hahitaji kustiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba ni siku nzito kwa binadamu? Kwa hivyo endapo tutawastiri wenzetu siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atatustiri madhambi yetu tuliyoyafanya. Mwenyezi Mungu ataweza kutusamehe. Mwenyezi Mungu ataweza kutuambia yale madhambi kwa namna ambayo kwamba sio kutufedhehesha mbele za watu. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tuweni ama tushikamane na tabia kama hii ya kuweza kuwastiri wenzetu endapo kwamba ama endapo watakuwa wamekosea katika dini, tuwastiri ili na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala aje atustiri kesho siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba tunahitaji Kustiriwa na Mwenyezi Mungu kwa hali kubwa na hali muhimu sana. Mwenyezi Mungu inshallah, kwa haya machache kama tumepata basi ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama tumekosa basi ni kwa upungufu wetu na dhufu ambayo kwamba tokana kwetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.